Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla 'uryan. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma fuka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma qdi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil Qur'ani sadri, wastamil bil Qur'ani badani, wa atliq bil Qur'ani lisani, wa nawwir bil Qur'ani basari, wa a'inni alayhi ma abqaitani fa innahu la hawla wa la quwwata illa bik. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawna. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawna. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Walladhina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا الإحسان واجمعنا على الإيمان. Wazee wangu na vijana wenzangu, leo nimeshika mswahafu, nyote mmeona,
Subhanallah. Allah.
na sura nilokuwa Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Sura niloisoma yote ni kama huu mswahafu unaitwaje? Al-Quran. Na sura niloisoma inaitwa Al-Furqan.
Subhanallah.
Hakuna kitu kinachotokea tu mtu akakifanya isipokuwa kinatokea kwa maana na makusudio ya mtu kuyafanya. Baadhi ya watu napozungumza katika darasa hii, baadaye tukitoka na Sheikh Muhammad, hizi aya zipo kwenye Qur'ani, mbona kana kwamba tunaziona leo?
Allah. Subhanallah.
Sasa leo nimependa kushika mswahafu na mmeona sana mmetumia kwa kichwa, lakini ili ajue kuwa hizi ninazozitoa ni zile zile zilokuwemo kwenye mswahafu.
Subhanallah.
Lakini kwa sababu mambo yanayozungumzwa humu yakizungumzwa unashangaa, yote yanakugusa na wewe, yote yamo ndani yake. Ndio maana nauliza iko. Ndio yule mmoja akasema wale watu wanaosoma maulidi wanatumia hadithi dhaifu.
Allah.
Akaulizwa hadithi gani dhaifu? Akasema hadithi yenyewe ile, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Akasema hii hadithi mpokezi wake hajulikani, kumbe hajui kama ile ni aya katika Qur'ani.
Allahumma salli ala
Yeye akajua ni hadithi dhaifu, kumbe ni aya katika Qur'ani. Kumbe ni mtu huyu anasikia tu, lakini hajawahi kuona na kufuatilia.
Subhanallah.
Sasa leo kuna mawadhi tatu nataka kuzizungumza ambazo zinahusiana na kumi hili la mwisho, ndio maana nikashika mswahafu.
Subhanallah.
Nataka kuzungumza katika kipande katika Suratul Furqan ambayo ndo nimeanzia.
Zahir.
Nyuma ya Suratul Furqan kuna sura moja, kina kuna sura nyingine inaitwa Suratul Mu'minun, nitaizungumzia, kisha nitazungumzia wacha Mungu.
Zahir. Zahir.
Inshallah, inkana lilumri baqiya, tukimaliza hapo sisi tutakuwa tuna uwezo wa kuweza kuondoka.
Zahir.
Angalia aya hizi, zisikilize kwa umakinifu sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Wa ibadur rahman, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Wa ibadur rahman, hapa maana yake nini? Maana ibad, ibad ni mufradi yake umoja, kwa kizungu tunasema single, sio?
Zahir.
Hii ni jamu yake, ibad ni wengi, maana yake abd mtumwa, slave, lakini ibadu ni watumwa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ibadu rahman, na wale waja watumwa walokubali kutumika. Arrahman, nini maana arrahman? Tunaposema arrahmani rahim, nini maana yake?
Mwenye kuruzuku Bwana,
Huyu bwana anasema mwenye kuruzuku, hujakosea, mwenye kuruzuku rehma zake, maana rehma pia ni riski, tunamwomba Allah atupe rehma yake.
mwingi wa rehema. Allah
Wa ibadu rahman, hapa imetajwa waja. Rahmani ni jina la nani?
la Allah.
Mbona hajasema wa ibadullah? Mbona Allah ana majina mangapi?
99 100.
100. Wewe unajua 99.
Mimi najua 99 ya
Ahsant. Sasa katika majina yote 99 tumsaleni Mtume.
Allahumma salli ala
Kwa nini mbona hajatumia yote, katumia sifa ya Rahman?
Allah.
Hapa maana yake hawa waja tunaowazungumzia wameshapata rehma za Allah subhanahu. Angalia na wewe, angalia ukiwa na sifa hizi na wewe utakuwa umeshapata hizo rehma. Lakini sifa zao zipi? Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ni wale ambao yamshuna, wanapotembea ala al-ardhi, wanatembea katika ardhi, hauna, kwa unyenyekevu na utaratibu na ustaarabu.
Subhanallah, maneno mapya.
Angalia sasa sisi mwendo wetu nakuaje? Kuna mtu anatembea mguu mmoja juu mmoja chini, mmoja juu, tena anazunguka kama yule anaitwa sharobaro.
Allah Allah asala Allah
Kuna ile anasema ule mwendo anaenda anadunda, vijana wanajua, na huko ameshusha muharisho,
asalale
ile kiatu chake kinatokeza kwenye kona kabla ya mwenyewe kutokeza.
Allah.
Angalieni mtaona hawa sio. Mtu unamwona anatembea siku hizi, kuna mendo wa Kimarekani anadunda, utafikiri kunguru. Mnamjua kunguru kurabu ile anaporuka ruka. Wako watu wana mitendo kisha wanashika hapa, man what's up man, tusaleni tuwe sisi tu mwenyewe, sisi tumefahamiana. Wa ibadu rahman, au waja wanaopata rehma, alladhina yamshuna, ni wale ambao wanaotembea ala al-ardhi, katika hii ardhi, haunan, kwa unyenyekevu. Na mtu manake kuendea kwa mnyenyekevu si kutembea unatembea kama kibabu kizee umepinda hivi, au utapigwa ngumi utakufa. Unyenyekevu ni kutembea sehemu moja, upande mmoja, na ukiitwa hugeuki shingo, unageuka mzima mzima, ili kwa heshima yule ambaye alikuwa amekuita.
Zahir. Allahumma
Na ukitembea barabarani huli, ukawa umechukua chakula ukala, ukauchukua maji ukanywa, hizi sifa sio za waja wema.
zahir.
Ibadur Rahman huwa hapigi kelele barabarani, ndo Ibadur Rahman, ndo yamshuna ala al-ardhi hauna, wanatembea kwa adabu.
Allahumma salli ala Muhammad.
Hebu tuangalie sisi tukitembea.
Shehe, rudia hapo bwana.
Anayetembea Ibadur Rahmani yamshuna ala al-ardhi hauna ni yule anayotembea hali barabarani.
Subhan. Swalieni Mtume basi.
Ukimwona mtu anakula barabarani ujue hana heshima wala adabu.
Allahumma salli ala Muhammad.
Mtu alikuwa Ibadur Rahman physical fit hawezi barabarani akainuka akawa anakula maandazi, anakula vitumbua.
Allah.
Maneno ya Sheikh Bilali vitantambua, hali vile vitantambua. Sisi tumefahamiana, tumsaleni Mtume. Sasa tuchukue hizi sifa tunazo katika mwezi wa Ramadhani. Mbona tunakuona unapita Ramadhani unakunywa maji gubi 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 gubi, na Mtume kashasema la yashrabanna ahadukum qaima, asinwe mmoja wenu aliyekuwa amenini amesimama. Mtu akitaka kunwa aketi. Na maji yana sunna sita.
Allah
Maji yana sunna sita.
Allah
Sunna ya kwanza maji ni kuyashika mkono wa kuume wa kulia.
dhahir
Sunna ya kwanza.
kwanza.
Sunna ya pili, kama umesimama ukate kimo, uchutame, uchuchumae.
Allah naam
Tuko pamoja?
dhahir.
Sunna ya tatu, uyatazame yale maji kabla ya kunywa.
Allahumma salli ala Muhammad.
Sunna ya nne, useme bismillahir rahmanir rahim.
Allah dhahiri
Sunna ya tano, unywe kwa nini? Kwa mafunda. Kwa sababu watu wa science katika mambo ya system digestion, nakumbuka tulivyokuwa tukisoma katika biology, wanasema kuna carbon dioxide na kuna nini?
na oxygen
Na oxygen. Hizi unapozitoa ukinywa maji unatoa hewa gani?
wanatoa carbon dioxide,
Na ukiwa yale maji yanakupa nini?
wanameza oxygen.
Sasa hizi mbili ukizichanganyisha zote zinasababisha ittirab, ndio nasikia mtu anapata vidonda vya tumbo kutokamana na kunywa maji tu.
Mswalieni Mtume basi.
Kumbukeni tumeshika yamshuna tu peke yake bado, na kuna kusura tunatakiwa tuendelee na wakati wetu tushatumia dakika 11 sasa.
Dhahiri ni aya hiyo dhahiri.
Yamshuna ala al-ardhi hauna. Na sunna ya sita, ukimaliza kunywa maji sema alhamdulillahi rabbil alamin.
Subhanallah.
Na maji yanaua. Maji, kuna mchina mmoja kayafanyia research akasema maji yana tabia ya kufurahika, na akasema maji yana tabia ya kukasirika.
Dhahir.
Maji yakisomewa Qur'ani hufurahika sana.
Allah
Hata mtu mwenye ukimwi akinywa maji aliyosomewa Qur'ani atapona. Si kwa kujaribu, ni kunywa kwa ajili ya ukweli.
Allahumma
Kwa sababu gani?
dhahir
Ushahidi, wanunazzilu minal Qur'an waja'alna minal ma kulla shay'in hai, tumefanya kutokamana na maji kila kitu kiwe hai.
dhahir point
Mti ukitaka kukua unaonyeshezea nini?
maji bwana
Sasa mtoto akitaka kuzaliwa mama ananyeshezea nini? Khuliqal insan min ma'in dafiq.
dhahir.
Hata mtu alolala mwagie maji atakuwa hai.
Subhanallah. Point
Kwa hiyo yule mchina akafanyia research akasema maji yana tabia kukasirika na maji yana tabia kufurahika. Maji yakisomewa Qur'ani hufurahika sana, na maji vile vile yakisomewa mambo ya kiajabu ajabu hukasirika. Ndio nasikia mtu anaweza akatukana kisha akanwa maji akamsonga pale pale akafa.
point
Hujasikia maji yamekosea njia?
point.
Haya, we maji unapeleka puani kisha akose mdomoni, lakini unaambiwa amekosea njia, kauliwa na maji.
Allahumma
Kwani Firauni kauliwa nini na nini?
maji.
Na maji. Maji ni jeshi, jundu min junudillah, ni jeshi katika majeshi ya Allah subhanahu.
Allah
Na katika maji bora na maji yenye faida na maji yenye chakula na maji yenye afya ni maji ya Zamzam.
dhahir
Maji ya Zamzam tofauti na maji mengine.
dhahir
Maji ya Zamzam kuna madini yote, zinki, calcium, sijui nini, yote yanapatikana kwenye maji ya Zamzam.
dhahir
Maji ya Zamzam ukinywa unashiba, si kuondosha kiu tu.
dhahir.
Ukinywa maji ya Zamzam unashiba.
Allah
Nimesema mmoja alipata maradhi ya ukimwi, alimsaidia mtu, kamsaidia, bahati ana kidonda, akaungana damu yake akapata. Yule bwana akasikitika sana, akaumia sana, alikuwa mwema. Alikuwa Nairobi, kuna sehemu moja inaitwa kwa Wangware Riruta. Kuna mzee mmoja hapo, Allah mrahamu, amefariki sasa, mzee wetu sana, alikuwa anaitwa, tunamuita Fazaration. Huyo mtu anamfahamu sana, alikuwa na hiyo maradhi.
Allah
Akasikia maji ya Zamzam ni sifa kubwa, akasafiri kwenda Umra.
dhahir
Alipofika umra, yeye akawa hali chakula chochote, anakunywa maji ya Zamzam, anakoga maji ya Zamzam, anakunywa maji ya Zamzam, na alikuwa akisomea ile waja'alna minal ma kulla shay'in hai, akisomea kumbe maji hufurahika. Baada ya wiki zake tatu akarudi zake Kenya.
Allah.
Amefika Nairobi, akipimwa anaonekana mzima, hana kirusi hata kimoja.
Subhanallah. Mswalieni Mtume.
Hii ndio sifa. Mchina ule kapima akasema maji ya Zamzam hata ukiyapima kwenye mezani, wewe kama uamini nenda kayaangalie, utakuta wezani wake kwa tofauti. Lakini sisi nataka kuzungumza, hataki kwenda huko sana. Alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna, wanatembea katika ardhi kwa unyenyekevu. Tunauacha unyenyekevu huo sasa, tunaendelea aya ya pili. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Hawa waja wema wa Allah wa mwingi wa rehma. Wa idha khatabahumul jahiluna, anapotokea mtu akimtukana, yani mtu jahil manake mtu mpuuzi.
Dhahir.
Wa idha khatabahumul jahiluna, wale watu wenye maneno matusi matusi wale wakiambiwa wao hawajibu matusi. Nakumbuka Mombasa kuna sehemu moja kunaitwa Mwembe Tayari, sokoni pale.
Dhahir.
Kabla hujafika Old Town hapa bondeni kuna soko kubwa. Basi kulikuwa kuna mzee mmoja wa Kihindi, mtu mzima, mnazijua zile visiau, siau zile ziko kama baskeli, lakini za zamani zilikuwa zinatumia mafuta ndogo ndogo. Maskini yule mzee katoka na siau yake, amehemea chakula, akitoka akitembea akakutana na jamaa mmoja. Jamaa huyu ni katika jamaa wa Kikamba, ametoka huko Machakos. Akamgusa kwa ile tairi yake, kwa bahati mbaya yule kijana akamgeukia ule mzee, we pumbavu wewe, wewe mjinga. Akamtukana ule mzee matusi hayatajiki. Basi yule mzee akamtazama, alipomtazama kisha akamwambia, kwisha wewe maneno yako, maliza wewe. Asema yeye nimemaliza. Akaambia ile tusi yako yote ulinitukana na wewe ikuje kwako. Basi yule jamaa alijisikia mdogo sana, aliona aibu, katukana matusi mengi, lakini bwana akafanya bitakhli kwa ufupi, kama umenitukania mamangu na mamako vile vile. Hawa ndo Ibadur Rahman, hawarudishi kwa matusi.
Dhahir.
Hawana. Mwingine anazungumza kwamba bwana, mimi subiri, niachie mimi, nitamweka sawa mimi maneno yangu. Wewe una maneno gani wewe kapuku? Mtu mwenye akili timamu hasifiki kwa maneno mabaya.
Allahumma salli ala Muhammad.
Qalu salama. Sheikh Abdallah Saleh Farsi alikuwa akitoa darsa Mombasa katika msikiti wa Shibu baada ya kufukuzwa Unguja.
Dhahir.
Kutaka yalotokea, akakimbia pale, akasaguliwa na yule rais wa Kenya Kenyatta, akaambia wewe utakuwa chief kadhi wetu wewe.
Naam. Dhahir.
Kwa hiyo ikawa yeye anakaa Kibokoni, darsa zake akizifanya msikiti Shibu, ambapo sasa hivi anaongoza Sheikh Izzuddin Alwi.
Naam.
Sasa yule Sheikh Abdallah anahadithia kisa pale, anaeleza. Tumsalini Mtume Muhammad. Mbona mmekaa kama mmelala?
Mswalieni Mtume. Unajua ngoja shehe, mimi ninachoshangaa nasema hivi kwenye mpira wallahi hao watu sauti yao ni kubwa kuliko Mtume.
Naam. Naam.
Kumswalia Mtume mnakuwa dhalili. Mswalieni Mtume.
Tumsaleni Mtume Muhammad. Tumsaleni tena Mtume Muhammad. Sasa Sheikh Abdallah anasimulia, anasema zamani alipokuwa na Kaunguja, kuna sehemu moja, kuna ukutani, kuna mwenziwe amepangisha nyumba. Basi siku hiyo akashindwa kulipa hela kidogo, yule mwenye nyumba akaja akamtukana matusi yule mwenzake, akamtukana kuanzia babu yake mpaka kabila yake, akamtukana matusi.
Allah.
Sasa yule mwenye nyumba akamwambia, sasa wewe, mimi nimemaliza matusi yangu, nirudishie na mimi sasa nione.
Allah.
Katukana na yeye anataka arudishiwe.
Allah.
Unajua alimwambia nini? Alimwambia mimi kwetu sijafundishwa kutukana, sijafundishwa matusi.
Allah.
Yule bwana akaona aibu sana, maana yake kuwa wewe kwenu toka umezaliwa umelelewa hivyo, kuna tusi kubwa zaidi ya hilo? Sharti lugha wewe unazifahamu. Mtu anaweza kukutukana wewe usijue kama kakutukana.
Allah.
Sasa angalia Qur'ani ilivyokuwa anasema inatufundisha waja wema, wa idha khatabahumul jahiluna, wanapokutana na watu waovu, qalu salama, wakipewa majibu wao wanasema ahsante bwana, tunashukuru, hatuwezi sisi kurudisha matusi.
Dhahir.
Kama ubaya kwa ubaya tutarudisha, lini utamalizika ubaya? Mtu ubaya haurudishi kwa ubaya.
Allah
Muungwana akivuliwa nguo hunini?
Allah
Hukaa chini, huchutama.
Allah.
Huu ndio Uislamu unatufundisha hivi. Kama huyu akisema na wewe useme, akisema ndo haya mambo yaliyotokea leo katika Uislamu.
Dhahir
Shehe anatoa khutba, anasimama shehe mwingine wa salafi anarad, anajibu, na huyu naye anasimama anaambia na wewe shekhe wa tarika sijui, anamwambia shekhe sufi au shekhe Ansari Sunna Wahabi, na wewe umekosea, na shehe fulani naye anainuka anamwambia naye shehe.
anajibu
Yani sasa hii baada ya kuwatolea watu mawaidha imekuwa watu mashehe wanajibiana kama mpira, kisha waumini wanasema takbir, alafu wote wanasema la ilaha illa Allah, kisha wanasema hii ndio Qur'ani yetu.
kama mpira vile, alafu wote Waislamu, alafu anasema hii ndio Qur'ani yetu.
Tunamwomba Allah tuhifadhi inshallah.
Allah
Tufundishane dini, dini sio matusi.
dhahir
Ndio Qur'ani hii. Ndio maana nikasema leo nashika mswahafu, mtu asije akasema nimemhujumu. Hii Qur'ani ndio inasema. Wanasema kuwa kama udi.
Allah
Kadri watu udi unavyochomwa, anasema ndio unazidisha kutoa harufu nzuri. Na mwanachuoni kadri anavyoambiwa vibaya, kabla anavyosemwa vibaya, yeye ndio anazidi kutoa ilmu, anazidi kutoa ilmu. Mwisho wa siku mtakubali tu. Kwani mnasema mchana usiku si mtalala? Hii ndo mwanachuoni sifa yake hivyo. Lakini mwanachuoni hawezi kuyumba hata siku moja, hawezi kuleta maneno ya vijembe akalipiza kisasi abadan hata siku moja. Mwanachuoni qala Allah wa qala Rasul. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Kisha sifa yao ya pili, angalia ya tatu, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Mwanachuoni usiku halali, sujadan, unamwona yuko katika sijda, amemsujudia Arrahman, mwingi wa rehma, katika sijda. Na tunaambiwa aqrabu ma abdin wa rabbuhu wa huwa sajidun, mja anakuwa karibu na Mola wake pale ambapo anapokuwa amesujudu. Na mtu anaposujudu madhambi yake yanapomoka, yani yanadondoka chini kama vile majani yanavyopukutisha mti unavyopukutisha majani yake. Sijda unafutiwa, hakuna sehemu unaofutiwa dhambi nyingi kama ukisujudu.
Subhana rabbil
Mara moja nilitembea mji mmoja Pangani. Nyie mnajua nje ya Kigombe hapa Tanga mjini, ukitoka unaingia Kigombe. Ukishatoka Kigombe unaingia Pangani, ukishatoka Pangani upande huku Mauya kunaitwa. Kisha unavuka mji mwingine unaitwa nini? Mwera.
Naam.
Sijui tumefahamiana? Ehe, hapo Boma upande wa pili. Kisha mji mwingine unaitwa Sakura. Ukishatoka Sakura Kipumbwi. Hapo ndo unakuwa umemaliza ule mji. Mwingine anauliza ujamaa kweli anasema uongo? Mimi mwenzo natembea na alikwa kwenye dahwa. Sasa nikialikwa na mimi nahifadhi. Unaambiwa usiwe mjinga, kila mwaka tembea sehemu moja katika ambayo hujafika. Kila mwaka tafuta sehemu moja nenda, akili yako itakuwa kubwa. Lakini wewe umeganda mabatini uko pale pale. Mabati. Hatutukali tunasema dhahiri. Akhi Jafar upo? Bwana Idrisa huyu nimemkuta sehemu sijawahi kutarajia. Muulizeni atakwambieni.
Allah
Tumekutana sehemu huko, hajatarajia kama tunaweza kukutana huko.
Allah
Siku moja nilifika sehemu ya mbali sana. Kuna bwana mmoja akanambia, umekujaje huko?
Allah
Nikamwambia jitu kama jita, nimekuja kama ulivyokuja.
dhahir
Kuna majawabu yale mafupi mtu kishampa hakuulizi tena.
dhahir
Nimekuja kama wewe ulivyokuja. Haina haja ya sherehe. Na hii ndo katika adabu ya safari.
naam.
Hata ukienda sehemu umealikwa na watu fulani, ukafika kule ukakuta jamaa zako, ndugu zako, usiende kwao. Sijui tumefahamiana? Alhabibi, siku nyingi tumekutamani, afadhali umekuja twende nyumbani. Mwambie sitaki. Si kwa ubaya. Kwa nini? Unaambia niletee nauli yako kisha nialike nitakuja.
Usitumie mteremko kwa nauli ya mwingine. Mwingine anakasirika, hata kwambia shekhe, mimi ndo nimekualika nikatumia nguvu zangu, leo baada ya mimi umenisahau. Hii ndo adabu ya Kiislamu na Mtume ndo alivyofundisha.
Allahumma salli dhahir.
Ukialikwa sehemu kwenda kula chakula vile vile, Mtume alikuwa anaenda sehemu kaalikwa chakula, kuna kijana mmoja akawa anamfuata nyuma, akimfuata mpaka kwenye nyumba akasimama. Yule mwenye nyumba kidogo akakunja sura alipomwona Mtume, lakini akumbe anamwangalia yule wa nyuma. Mtume akafahamu, akaambia huyu sikumuita, kanifuata tu mwenyewe. Mtume, hizi ndo adabu za Kiislamu. Sijui tumefahamiana. Uislamu unatufundisha akhlaq ya hali ya juu, lakini sisi hatutaki kukaa madarasani tukanufaika mambo kama haya. Sasa anasema yabituna lirabbihim, hawa wanakesha kwa ajili ya Mola wao, sujadan, wakiwa wamenini? Wamesujudu. Hakuna amali bora kama sujudu. Nilikuwa nataja mambo ya Pangani hapa, mmesahau, sijatoa kiswa chake. Sasa kuna mzee mmoja huko tukampata Pangani. Huyu mzee hajawahi kuswali miaka 82 toka azaliwe.
Allah
Mzee anatoka katika kabila la Sharafu, ukienda utapewa habari zake, usije ukaona mimi nimekupa story ya muhogo.
Allah
Na pale kulikuwa kuna mzee mmoja shafariki sasa, alikuwa anaitwa Sheikh Mageta, na kulikuwa kuna msikiti mkubwa. Sasa huyu mzee akiulizwa, wewe kwa nini hutaki kuswali? Anasema siwezi kusujudu nikaonyesha utupu wangu, watu wananiangalia hivi.
Allah
Angalia maneno walivyokuwa mabaya. Anasema nikisujudu najidhalilisha, watu wananiangalia nyuma, siwezi kusujudu. Na kweli Mwenyezi Mungu akamnyima sijida mpaka amefariki.
astaghfirullah.
Hebu angalia, hebu angalia imani za aina. Kumbe sijida ni jambo kubwa sana.
Dhahir.
Zamani sisi tulivyokuwa wadogo, nilikuwa na mwenzangu mmoja, tulikuwa tunapenda penda msikitini. Sasa kulikuwa kuna kijana mwenzangu mdogo, michezo yetu pamoja. Siku moja tukaenda msikitini sala magharibi, tumesali, kuna mzee mmoja kachelewa kusali. Unajua mtu amechelewa kusali, si wadogo wadogo, kavua saa zake, keshati ya udhu, simu na kila kitu kaweka mbele pale. Sasa tunaswali safu moja hapa na kishachelewa, kaziweka Allahu Akbar ala sujudu. Akisujudu yule mwenzangu nakumbuka kama leo, anamwambia babu nizichukue hizi. Mzee huko raka ya pili, babu nizichukue hizi. Basi yule mwenzangu akazichukua zile saa. Wakati anatoka babu alikata swala, alimpiga mabao. Huyu mwenzangu alikuwa akiitwa Abdu, mpaka leo hakuingia msikitini. Sasa haya ni mambo yote yanatokea msikitini, ndugu zangu. Hizi ni wanasema ni kumbukumbu zilizokuwa basamat ambazo leo zinakuja, tunatakiwa watoto wetu tuachie kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo hapa nilikuwa nazungumza sijida, sujadan wa qiyaman. Kisha mtu ana usiku anasimama, na kadri unaposoma aya nyingi unaachwa na huri na moto. Tumsalini Mtume. Sifa nyingine Allah akaitaja akasema, walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam. Waja wema yaquluna, wanasema rabbana, mola wetu, srif anna adhaba jahannam, tuondoshe sisi adhabu ya moto. Hebu angalia, yani wanaomba wakingwe na moto. Inna adhabaha kana gharama. Hawa ndio walikuwa wanaomba. Je, sisi kama tunataka kuwa katika waja waliorehemewa, tushawahi kuomba sisi tuepushwe na moto? Ushawahi kukaa nusu saa wewe ukakaa ukasema ya Rabbi niepushe na moto, ya Rabbi niepushe na moto? Ingekuwa moto tunaogopa kama tunavyogopa ufakiri, sote tungeingia peponi. Lakini angalia tunavyopenda dunia toka usubuhi.
Allahumma salli ala swalieni Mtume bwana.
Allahumma salli. Dunia dunia, ushamwambia naam.
Rudia hapo, ingelikuwa
Ingekuwa vipi sisi tunaogopa moto kama vile tunaogopa ufakiri, sote tungeingia peponi.
subhanallah.
Lakini sisi tunaogopa ufakiri zaidi, utafikiri tunaishi milele duniani.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kisha walladhina idha anfaqu, sifa nyingine pale wanapotoa, lam yusrifu, hawafanyi israfu,
Dhahir.
walam yakturu, wala hawafanyi ubakhili, wakana baina dhalika qawama, wanatoa kati na kati. Angalia sifa ya ngapi hiyo?
Sifa ya nne, angalia sifa nyingine Allah anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar. Walladhina, sifa yao nyingine, la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, hawamuombi pamoja na Allah kwa mtu mwingine. Hapa mmeelewa maana yake? Yani hawafanyi kitu kumfanyia Allah kisha wakamfanyia na mwingine. Jambo lolote analolifanyia anafanya, akisimama anasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Tumsaleni Mtume. Yani mambo yake, Allahumma salli wa sallim alayhi. Hata nyumbani anapotoa chakula, anapompa mkewe, anamwambia mimi sikupi wewe, nampa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia, hampi mke, anampa nani? Leo mtu mkewe anamwambia, umezidi mke wangu, nakula kama turufu, si tutarudi kijijini. Alafu hisabia, anambia huu mchele huu, astaghfirullah, na hisabu mpaka punje wiki nzima hii. Sheikh, chakula unawawekea wiki nzima. Mwingine kuna mtu nyumbani kwake haeki stima, umeme. Akiulizwa, Sheikh, mbona uweki umeme? Anasema nawafundisha maisha watoto wangu, maisha magumu. Ubakhili tu, mnawafundisha maisha nini?
Unawafundisha maisha ubahili.
Ana Blue Band, Blue Band akikuweko anachukua kijiko kimoja ndo anawapakia Blue Band yao kwa bread yao, bread ile mkate. Siku akisafiri anafungia Blue Band katika store. Watoto akimuuliza, buye vipi Blue Band? Anaambia nyinyi wakati imesafiri chungulieni kwenye kitundu pale, na huku mnakula mkate, fanyeni mtasikia harufu kama mnakula mkate Blue Band. Akishufu yani hii Blue Band tutatumia mwezi mzima. Maisha yamepanda. Sheikh, huu si Uislamu. Kama hawajala watu wa nyumbani kwako wale wapi?
Allah,
Wakati akila mwanao, akila mkeo, wewe unaandikiwa thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma salli ala
Lakini unahesabia chakula, unaambia hii wiki. Subhanallah. Angalia sasa sifa za waja wema zikoje? Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, hawamwabudu mwingine. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala hawaziui nafsi, si wauaji. Kisha Allah akasema wala yaznun, na wala hawazini. Na ikitokea amezini atarudi kwa msamaha kwa Allah subhanahu, kwa sababu hakuna binadamu alo nini aliyekamilika illa Allah.
Allahumma salli ala aliyokamilika ila Allah.
Waman yaf'al dhalika yalqa athama. Kisha Allah subhana akaendelea aya za mbele. Nataka tuifunge sura hii kwa dakika 32 tushatumia, tuishike sura nyingine tusikie. Hizi ni sifa za waja wa Rahman. Nataka nitaje sifa za waumini baada ya hapa insha Allah. Kisha lakini juu ya haya yote, mtu alofanya madhambi na makosa kateleza kizini, Allah anasema waman taba, na mwenye kutubia, wa amila swaliha, na akafanya vitendo vyema, fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Allah mtu huyo ataikubali toba yake. Na sisi Allah zikubali toba zetu na wazee wetu na ndugu zetu na walotangulia mbele ya haki. Sifa ya watu wema nyingine, walladhina la yashhaduna zur, wale ambao hawashuhudii ushahidi zur wa urongo. Mnajua ushahidi wa urongo ni mtu kwenda kusimama kwenye kesi ukasema fulani nimemuona anafanya kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Kuna mtu niwahi kusikia kafa, huyu bwana alikuwa na uwezo, basi rafiki yake wa karibu akaenda kuandaa waraka kuwa yule alofariki anamdai deni la milioni 100. Akaandaa waraka, maiti asemi, waraka ule wa deni la milioni 100. Iye ikaandaliwa, akapeleka mahakamani, mzee anamdai milioni 100. Watoto wake akasema ushahidi uko wapi? Imeandikwa wapi? Anasema makaratasi haya hapa. Haya, ilikuwaje? Akamleta na mtu wawili, siku alipotoa milioni yake 100 wakamshuhudia, sisi tulishuhudia.
Allah.
Bana kahesabiwa 100 zake akapewa kabla watu kurithi.
Sheikh, hii milioni 100 ya Tanzania ya Kenya.
Milioni 100 ya Kenya, ya Tanzania, si ya Tanzania, ya Kenya.
Allahumma salli ala Muhammad.
Sasa swali, Milioni 100 hii atakula mpaka lini? Kama tena alikuwa ameacha watu, lakini watu wakaamua kuchukua, wakampa milioni 100, wakamwambia haya bwana mzee, ende salama. Kisha huku mtaani anajisifa, sema sisi Bontown, sisi tumezaliwa hapa Bontown, sisi ndio wenyewe watu wa mji. Watu wakala milioni 100. Sasa la yashhaduna zur, hawatoi ushahidi wa urongo. Hufai mwanadamu kutoa ushahidi wa urongo hata kwa mtu wako wa karibu.
Dhahir.
Sisi tumefahamiana eh?
Dhahir.
Sayyidina Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajha alikuwa mara moja ana vitani, ana ile inaitwa dir'un, nguo ya kuzuia mikuki, kama sasa hivi tunasema bullet proof.